Kwenye chumba cha kupana pumzi tumekutana na mama ambaye pia anauguza hapa kwenye hospitali ya Baraka. Mama, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sakina Maka.
Umetokea wapi?
Natokea Buku. Tuko naishi.
Na kwa sasa hivi uko hapa kwenye hospitali?
Na sasa hivi niko kwa hospitali, mtoto anavimba na ugua, anaanza kuvimba, anavimba miguu, anavimba tumbo, viungo vyote alikuwa anavimba sura yote. Mpaka hivi mwezi yote mtoto anagonjwa, tulikuwa naye hapo Buku mpaka naingia kujana tena magharibi. Nasumbuka sana, mtoto hana baba, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ni mayatima niliachiwa na Bwana. Ndio kisinipa hapa, mtoto kwa ndani ya motere, mtoto hakuna hata amani, hakuna msema, hakuna hata afadhali. Ndio vile nahangaika na franga za kuuza madawa, sijui nitafanya aje. Mara nashukuru Mungu kuona nawaona Tanzania, mtaona saidia hata msaada, niuze hata madawa, karatasi daktari ashaniachia hapa kuuza madawa ya mtoto. Nakosa mwai. Ndio niko nalia hapa.
Mama, tunakushukuru.
Nashukuru sana kuwaona. Muendelee hivyo, kama mtaweza nisaidia na ile msaada, mnasema niuze hata vidonge pale vya mtoto. Mtoto atibiwe, ilikuwa siku atibiwe. Nakosa franga.
Asante.